Safari yao ni kuja kupokea mchango wetu kwa ajili ya dispensary katika kijiji chao huko Kituri Mwanga. Uongozi wa kijiji pamoja na wananchi wa kijiji wameiomba Covenant Bank kutoa mkono wa support, kuwaunga mkono katika juhudi yao ya kujenga dispensary pale kijijini pao. Ataieleza yeye dispensary ni kubwa vipi, lakini mimi nianze tu kwa kuwashukuru sana kwamba wametuona. Kuna mabenki 56 sasa hivi, lakini wametuona Covenant Bank ili tuweze kushirikiana nao katika ujenzi wa zahanati hiyo, na nafikiri kikubwa sana wameona juhudi tunazozifanya sisi kama benki kwa upande wa afya kupitia bima yetu ya matibabu ambayo tunashirikiana na AAR. Atasema yeye kama kuna bima yoyote sasa hivi, lakini na kwa nini ametuomba sisi tuwape mkono wa kushirikiana katika hilo. Covenant Bank inawalenga watu, sitaki kutumia neno la watu wa chini, lakini ni watu walio katika sekta isiyo rasmi. Wanakijiji pia ni sekta isiyo rasmi, wakulima ni sekta isiyo rasmi, kwa sababu hawatambuliki na vyombo vya serikali kwamba wana leseni au wanaenda hapa wanaenda hapa. Na pia ina shughulikia au inawalenga wakina mama wafanya biashara ndogo ndogo ambao kimuundo tuna ita wako chini ya muundo wa pyramid, yani chini kabisa. Alafu pia tunawalenga na vijana huko Kituri kuna vijana, kuna watu walio katika sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo wametuhusisha, wametushirikisha sisi ambao tunawalenga. Mwenyekiti pia atagusia kwa tutakuwa na mwendelezo gani baada ya hili, lakini sisi hapa tumetoa mkono wa huduma kushirikiana nao milioni 5,200,000 ambazo zimeelekezwa kwenye kuweka umeme na vitu vyote ambavyo vinahusiana na umeme mpaka jengo likamilike. Kwa hiyo hiyo ndio maana imekuwa na 200,000, ni kila kitu pamoja na kila kitu kuhusiana na umeme. Kulikuwa na mambo mengine ambayo walikuwa na nini, lakini tukasema acha sisi tuchukue hitaji lililo kubwa zaidi ya mengine ambalo ilikuwa ni kuweka umeme na vitu vyote vinavyohusiana na umeme.
Kwa niaba ya serikali ile, kwa niaba ya wananchi, tunaishukuru sana benki kwa kutusaidia hizo milioni 5,200,000, na tunaahidi kwamba zitakwenda kufanya kazi ile ambayo ilikusudiwa. Lakini pia jengo lile bado linaendelea. Mwenyekiti wangu akuwa amelielezea haraka, ila lina vyumba zaidi ya 12. Lina mabaraza mawili ya kupumzikia ambayo kila baranda moja inaweza ikachukua wagonjwa zaidi ya 50 mpaka 60. Thamani ya jengo nzima ni zaidi ya milioni 96. Hivyo tumelianza kutokea hatua za msingi, tumefika kwenye bati na tumelifunga madirisha yote. Lina dirisha 28, lina milango 19. Thamani yote ya madirisha na milango imekwisha na vioo vyake. Tumeshamaliza plasta, sasa tumepata miundombinu ya umeme, tunaelekea kwenye kupiga simbodi na kuweka tiles chini. Hatuombei watu waumwe ili waje watibiwe, lakini tunasema iwapo Mungu atawafanya waumwe, matibabu yatakuwepo. Sasa karibuni Kituri, na mtuunge mkono kwa pale ambako pia hatujaweza kusogea, muwe nyuma ya benki ili mambo yote ya afya yaende sawa sawa. Asanteni.
Kwa mkitufuatilia kwa karibu, na tumekuwa tukiwaeleza mara zote kwamba Covenant Bank ni benki inayojitambulisha sana na wananchi wasiokuwa katika sekta iliyokuwa rasmi, na sisi Ni kwamba kila mara tunatambua kwamba mafanikio ya mwananchi wa kawaida katika kujiletea maendeleo yake, ataweza kushiriki kikamilifu katika maendeleo iwapo tu atajihakikishia kuwa na afya njema. Hilo kila mara linakuwa ni muhimu sana. Kati ya rasilimali tunazosema za mwananchi wa kawaida, moja ni hiyo ya kuwa na afya ili aweze kushiriki katika shughuli za kila siku za maendeleo. Na sisi pale ambapo tunapoona tunaweza tukachangia au tukasaidia ili kuhakikisha mwananchi anapata afya ili aweze kufanya shughuli zake za maendeleo, basi benki hii inahakikisha kwamba inasaidia kadiri inavyoweza.